Kwingineko ni kwamba afisa wa polisi kutoka kituo cha Makueni mjini Wote anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Makueni baada ya kuripotiwa kujipiga risasi kimakosa wakati walipokuwa wakikabiliana na wezi waliokuwa wakiiba vyuma vya ujenzi wa uwanja wa Wote usiku wa kuamkia Alhamisi. Kwenye tukio hilo, washukiwa 9 wa wizi walitiwa mbaroni huku wengine 4 wakitoroka. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa eneo la Makueni Stephen Nzioka, kumekuwa na ongezeko la wizi mjini Wote.
Siku ya Jumatano mwendo wa saa 4 usiku, kundi la washukiwa wa wizi wakiwa kwenye magari mawili, lori na gari ndogo, walijaribu kuiba vifaa vya ujenzi wa uwanja wa Wote baada ya kumteka mlinzi, kumfunga kwa kamba na kumfungia kwenye chumba kimoja.
We have the exhibits plus the lorry which was supposed to transport those stolen items. So we have those recoveries, and we have the suspects in our police custody, and we are preparing them to appear before court tomorrow.
Ijapokuwa maafisa wa polisi walifika wakati ufaao, wale waliokuwa kwenye gari ndogo ambao wanaaminika kuwa wenye njama walifanikiwa kutoroka, huku polisi wakiendeleza msako mkali kwa winda wanne hao.
Nilikuwa nimenunua chuma Tononoka ya 6 million last week, na inaonekana ni kama kuna watu walitrack wakajua hiyo chuma imeingia Wote.
Cha kusikitisha ni kuwa kuna afisa wa polisi aliyejipiga risasi kimakosa kwenye kizaazaa hicho. Usimamizi wa hospitali ya Makueni umesema polisi aliyejipiga risasi kimakosa anaendelea kupata nafuu.
During the time we were pursuing the suspect, the officer accidentally shot himself on the leg. It was accidental.
The patient does not have any other injuries apart from the left leg. The wound was just cleaned. There was no bullet that was removed. There was no foreign body, if I can say that, that was removed. And the patient is stable.
Hayo yakijiri, mji wa Wote umetajwa kuwa na ongezeko la wizi kwenye maduka na hata kwenye makazi ya wenyeji, huku viongozi wa wanabodaboda wakilalamikia wizi wa pikipiki.
Kuanzia hii mwaka ianze, 7 zimeenda. Last year ilikuwa mingi zaidi, na ukiulizia zaidi ama ukifuatilia, unaenda unapata pikipiki zimetolewa kwa plot ndani. Hatuna ripoti yoyote ya pikipiki ambayo imetolewa kwa plot, kwa nyumba. Juu unafunga, unaweka pikipiki kwa nyumba na unafunga nyumba na unalala ndani, na ikizidi unawekelea mkuu, ikiunguzwa unasikia.
Na wezi walikuja wakachukua mitungi ya gas, wakachukua mabana na masimu. Mitungi walichukua 5, simu zilikuwa 2. Alafu walikuja wakakata mabati hapa juu. Na wakaingia wakachukua. Sasa tumefanya modification, tumeweka mbao, sasa walikuwa wanaingia rahisi.
Wizi huu pia umeonekana kuathiri vyumba vya bei nafuu vya serikali kuu ambavyo vimekuwepo tangu mwaka wa 1988 na baadaye ujenzi huo kusimama. Uharibifu wa vyumba 203 vilivyonuiwa kutumika na wafanyikazi wa serikali unaonekana kuendelea huku vyumba hivi vikikosa walinzi. Stephen Nzioka, KTN News.